Umesikia hiyo kitu kicheza tena nyumbani kwako? Eh?
Sikusikia tena.
Hujasikia kile kitu kinacheza nyumbani kwako? Hata sio naona inaanza kuchange. Mke wako yuko wapi?
Hakuweza kuja.
Hakuweza kuja. Eh. Ujio kitu kilikuwa kinarukaje nyumbani kwako?
Kuna kipindi ananiambia kuna kitu inatembea juu ya ceiling ya nyumba, ceiling ya nani ya nyumba.
Siki. Tangu juzi hujasikia?
Sijasikia.
Kabisa. Vipi wewe amani yako, maisha yako kwa maana kitu cha kwanza Mungu anafanya ni kukupa amani wewe.
Tofauti.
Ni tofauti. Kuna utofauti unaona?
Kuna utofauti naona kwa sababu kama ilivyokuwa nyuma.
Sio kama ilivyokuwa nyuma. Na unaikuwa.
Ali nasikia
Si leo ndo unamaliza. Okay. Wewe maneno uliambiwa una premature. Vipi unaendeleaje?
Naendelea vizuri kweli. Kuanzia juzi mtoto alikuwa anapanda huku juu ananyoka,
Mtoto alikuwa anapanda juu. Sasa hivi hapandi tena.
hapandi tena.
Anashuka. Anaendelea vizuri. Si kama kuna watu wanalala mahali hapa. Leo ninayo sababu, sababu ya kutukuza. Ninayo sababu, sababu ya kutukuza. Sasa hivi unajisikia vizuri kabisa. Wewe unaona umeshanukia mtoni.
Na mimi nahisi
Unahisi ni tayari. Ni tayari. Angalia watu walivyoponywa kwenye huduma. Nataka tu nikwambie kama wewe ni mgeni, jiandae. Na kuaminisha hutaondoka kama ulivyokuja. Hata nisipokunyanyua hutaondoka kama ulivyokuja. Kuna kitu kinakwenda kutokea ulikotoka. Kuna jambo linaenda kutokea ulikotoka. Can you imagine, huyu dada alikuja kwenye huduma ndio nilikuwa pale chini. Alipigwa ugonjwa mbaya sana. Ameshachanganyikiwa kama mtu mwenye maruerue, kichaa. Anaongea kama chiriku. Nikapigiwa simu, sijui ilikuwa simu. Kuna mtu anauma hapa. Nikamwambia leteni kanisani. Akaletwa kanisani. Nakumbuka nilimwambia tu, ewe roho, nilikwambia hiyo ulipokuja mwanzo.
mara kwanza kwanza uliniambia tayari ameshakutayarisha jeneza, kila kaburi, kila kitu ni kwa neema.
Jeneza kila kitu. Mimi nimekwambia. Hatufahamiani lakini mwanangu. Maana kuna watu labda wanasema labda huyu mtu anaita watu, sijawahi kumuita mtu ofisini jamani mrudi. Hata huyu, hata huyu. Wazee wangu ni mashahidi. Nakumbuka kuna wakati ilikuwa pale chini wakasema nina nyoka nani? Lakini nashukuru wanaonisema vibaya, wananitangaza vizuri. Sababu kuna watu walikuja kutafuta nyoka wajaona wakazama. Nikusema vibaya, elewa kuna kitu kinaletwa kwenye maisha yako. Sema fire. Nikakwambiaje mwanangu?
Ukanitamkia tu neno kuanzia kipindi hicho hadi ikatoka, lakini kwa na hofu. Kila nikupigia simu unaniambia pandisha kiwango cha imani, maana asante.
Pandisha kiwango cha imani. Amini daka neno. Mpaka ukaja kujifungua ukaenda mtoto akapona, ukapona, ukawa mzima na ukazama kwenye huduma, ukapambana, ukuwa na nyumba, ukaja nikatamka nyoka.
Ndio kabisa kabisa, nimewaoa.
Nimetamka nyoka yuko kwenye nyumba yako, ukaenda kuona, ukaua kama nilivyotamka.
Ndio ndio
Nimetamka kitu hapa, ukakikuta nyumbani, ukaua.
kabisa.
Baada ya kuua, ukajenga na nyumba. South. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Kuna mtu anasema mbona anamsemea eti nilikutamkiaje? Ulikuwa kuna nyoka nyumbani kwako nilisema hivyo?
Nakumbuka kwanza kuna siku kaniambia sasa hivi nakuona huko juu kiimani, ila huyu nyoka umemuua umembakiza kipisi. Na usiku kweli nikaenda asubuhi naamka namkuta nyoka mkubwa
Kabisa. Ukamkuta nyoka live.
kimwili sasa.
Kimwili. Wangapi wanaamini leo nivute mashetani, nivute madhabahu? Natabiri kinabii kila kilichokutesa nafuta leo. Angalia mtu amekaa pale, natamka kinabii kila kilichokufunga na kifuta leo. Nilipotamka nikasema ukakuta nyoka asubuhi.
Ndio.
Baada ya kukuta
Nikampotezea tu, maana mimi najua kinachoendelea huku madhabahuni.
wewe unajua kwamba kuna kitu nimeenda kuchukua. Leo kuna vitu utakwenda kuona, utashangaa kwa macho yako.
Na kweli ukanitamkia ukaniambia naona nyumba yako.
Mimi nimekwambia naona nyumba yako.
Ndio.
Mama, sijafika kwako. Usilete matatizo hapa.
Haujawahi. Ukaniambia naona nyumba yako imeandikwa kichawi, hautaka ukamaliza hii nyumba. Lakini nakutabiria
Lakini nikasemaje?
mwaka.
Majira kama haya uwe na gari, majira kama haya uwe na ndoa, majira kama haya pakata, majira kama haya pokea kazi, majira kama haya pokea mtaji. Angalia mtu amekaa pale. Hivi naongea na watu hapa kweli? Hivi naongea na watu hapa kweli? Piga mwenzako aliyekaa mwambie unakaa nini? Pokea kinabii. Majira kama haya, nyanyua mikono juu sana. Majira kama haya naenda kupokea unabii huu. Weka mikono juu kama unaamini. Ninakutamkia majira kama, angalia mtu amekaa unapiga Tuondoke kaka. Nyanyua mikono juu. Angalia mtu amekaa pe. Bado unakaa pe. Ah, hivi naongea na watu wanaoamini hapa. Hii au kwa sababu mimi ni mpole, hebu kaa kwanza, kaa kwanza. Kaa kwanza, hebu sitatamki hata tena. Wale wenye imani watapokea tu. Yeah. Nikakwambia naona nyumba yako imeandikwa maandishi ya kichawi kwamba hutaka uimalize.
Ndio, utaka ukaimaliza. Ndio.
Nini kimetokea?
Uliponitamkia tu mwaka ukaniambia naona unaenda kuweka msauzi na
Nikakutamkia nikakwambiaje? Unaenda kuweka sauti wakutambue na kutamkia milango ifunguke, weka sauti. Ah, angalia mtu tafadhali. Inawezekana kweli. Wenzako wameshapokea wakavuka. Habari ya kwamba nitapata fedha wapi, acha hiyo mawazo. Habari ya kwamba kazi itakuja, acha hiyo mawazo. Habari ya kwamba nitaleaje watoto, acha hiyo mawazo. Pokea nguvu ya kinabii, inawezekana. Inawezekana. Wewe unayeweka angalia, si Elisha tu. Si Elisha tu. Wenzako wameshajua anachobeba Elisha. Si Elisha sasa tunafahamu. Hiyo sinafahamu. Wewe utabaki utakufa wewe. Utakufa wewe, mimi sio Elisha mwenzako. Wewe, mimi sio Elisha mwenzako. So wewe usishtuke. Mimi namba nyingine. Kipindi kile nikiwa pale chini nafikiri mama alikuwepo. Alikuja mtu mmoja aliambiwa ile kijana Elisha anazuia watu mpaka saa ngapi? Ukifika mfurunje. Hivi mzee ulikuwepo au kuwepo? Nilikuwa na baba mama, mzee wangu kanisa. Nilikuwa na wewe. Ukifika mfurunje, ulikuwa na wewe kweli. Akaja. Nilikuwa namwambia mtu nimechoka maskini ya Mungu, wakati huo nilikuwa na upako kadogo, kwa hiyo nilikuwa naomba mpaka jasho linanitoka. Nilikuwa nikupita mbele ya watu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimeomba mpaka nimetoka jasho limetoka mpaka nimetoa koti. Namwambia mtu ana mapepo. Watu wameondoka. Akaja mtu akaingia ndani kanisani. Akakuta yule mtu amwambia, "Ah, mama huyu." Afu amwambia mguguru mwenyewe. Twende nyumbani. Nikamwangalia, nikarudi nyuma. Nikasimama kwenye madhabahu, nikamwangalia. Sasa mtu mwenye mapepo akafanya hivi. Akamrusha. Na mama alikuwepo, akamrusha. Alipomrusha akaona sasa ni mtoto wake. Akaona akamshika mke wake. Wewe, twende nyumbani. Nikamkasirika, nikapandisha kitu. Sema nikapandisha kitu. Nina sumu. Sioni na sumu. Siri ya nyoka sio gamba lake, ni sumu. Watumishi wa Mungu wamepewa roho ya uungu. Nikamwangalia nikamwambia, mzee, kimwili wewe ni baba yangu na ninakupa heshima kama baba yangu. I respect you. But mimi mtumishi wa Mungu. Kimwili ni mtoto wako. Kiroho niko kwenye zile nyota. Yaani unaniangalia hivi. Yaani kama ukinitafuta nikufanye hivi. Yuko wapi? Hatuko hata mita, hatuko hata square. Mzee, kwa hili lilo niingilia mpaka madhabahuni kwangu. Ninawasha moto asubuhi, pakikucha unasema bora jioni. Ikifika jioni unasema bora jioni, bora asubuhi. Ikifika asubuhi bora jioni. Yaani nitakuwasha moto ambao utaka uone. Akatoka. Mama nisaidia hapa. Akatoka. Alipoona kumenuka, mama anasema, "Ui, baba usinimalizie watoto. Usitamke hivyo. Umemaliza kizazi changu." Nikamwambia mzee, funga vyombo tuondoke. Nimekasirika. Akatoka nje, kutoka nje, yani ile wenge likaisha. Kutoka nje, anakimbia nyumbani haoni njia. Anaona korongo. Akigeuka kuja kanisani anaona njia. Akienda nyumbani anaona, yaani mbona naingia kwenye korongo. Anarudi nyumbani. Sekunde tatu anapanguza, maana kulikuwa na vumbi, napiga piga nguo niondoke, naambia baba mangu, yule mzee wangu wa kanisa. Naambia, njoo. Fungeni vyombo tuondoke. Na wakina Gidi, tuone. Akanikashangaa mtu amerudi na fimbo, ameacha fimbo nje. Amefungua kisu, ameingia. Tuishi, mwinjilisti. No. Mkono umeisha. Kila kitu kimekata. Nikajiuliza kitu gani kimetokea? Kumbe nilipoachilia sumu, hiyo malaika wakaingia kazini. Leo naachilia malaika waingie kazini. Leo naingia. Yeyote aliyekuchezea anatuma malaika mbele yako. Yeyote aliyekuchezea anatuma nguvu ya Mungu mbele yako. Aliondoka hapo bado nilipanga siku hiyo. Nikakutamkia?
ukanitamkia kweli sasa hivi nakaribia finish.
Hapa huku kama ilivyotamka.
Kabisa. Ndio.
Finish ndio hiyo. Na baraka ndio hii hapa. Na ndio anakufukuzia. Umekimbia kwenye hiyo madhabahu. Na nakushukuru maana wewe unaamini sana. Wewe kumleta mume wako hapa. Na alikuwa na matatizo.
Ulimtamkia moja hajawahi kukoma kabisa.
Mmoja nilimwambiaje?
Ulimwambia naona kila ukienda kufanya kazi unafanya tu kidogo unafukuzwa na madhabahu iko nyumba. Ukamtamkia yote naye mwambiaga hajaamini. Kwanza siku milango ikafunguka.
Nikamtamkia mara moja tu. Neno moja. Milango.
Amen.
Ninayo sababu. Sababu. Ninayo sababu. Sababu. Ninapoanguka, ninapotembea, ninayo sababu. Mama, njoo, njoo. Na juzi nilikunyanyua hapa nikaona matatizo yako.
Kweli.
Unakumbuka nilichokuambia juzi katikati ya watu hapa?
Kumbuka kabisa.
Nilikuambiaje?
Nilienda kwanza hospitali naumwa. Katika kunipiga ultrasound akaniambia hawezi kunizalisha mtoto ni premature, lakini najua mbona nimefika. Kumbe ndio.
Una miezi 9. Juzi nilikunyanyua hapa nikakwambiaje mimi?
Ukaniambia unaona wakati wa mtoto majira yake
Majira ya mtoto imetimia. Maana yake miezi 9.
ndio, lakini nimefungwa. Kuna mtu amenikalia, ameapa nitakufa na huyu mtoto. Na kweli alikuwa ananinyonga mpaka kupumua nashindwa.
Mtoto anapanda mpaka unashindwa kupumua.
Ndio. Kwa hiyo nilipotoka kuanzia siku yake kuninyonga tena.
Na una amani. Na premature imeondoka. Tumeondoa pepo la premature. Wewe fikiri, jamani, wachawi wafe wasife. Wafe wasife. Ogopa mtoto amefika miezi 9. Hivi daktari anakuambia una premature. Hivi naomba usubiri. Hivi nikuulize, premature maana yake nini? Sasa mtoto ambaye hajafika. Kwanza miezi mingapi? 6, 7, 5. Sema premature eh? Eti miezi 9 ni premature? Pale uchawi. Nataka nikurudishe kwenye vipimo mwanangu. Naona bado siku chache hapo. Wala don't acha pressure. Na kurudisha kwenye vipimo. Na kuona unapakata mtoto. Na kuona unapakata mtoto. Unayetaka mimba pokea. Unayetaka watoto pokea. Unayetaka jambo lako pokea. Sema fire. Nyanyua mkono sema leo napokea nguvu ya kinabii. Neno moja tu linatosha kuniweka huru. Kuniweka huru. Wale Yesu niliosema nao wasimame. Simama tu. Simama tu. Juzi kuna kikono nimeacha eti kwa watu baadhi hapa. Simama tu kama juzi nimesema na wewe. Unaendeleaje?